Mwebea na taarifa hiyo kutoka Kagera. Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa ametoa agizo kwa wakala wa ufundi na umeme TEMESA kusimamia vyema mapato ya vivuko ili kurudisha fedha zinazotolewa na serikali katika matengenezo ya vivuko hivyo.
Profesa Mbarawa amesema hayo wakati akikagua ujenzi wa kivuko cha MV Kazi kinachotarajiwa kutoa huduma za usafirishaji kutoka Magogoni kwenda Kigamboni jijini Dar es Salaam. Taarifa ya Mary Mdeme inasomwa na Mbozi Katala.
Mafundi wakiendelea na ujenzi wa kivuko cha MV Kazi kinachotarajiwa kutoa huduma za usafiri kutoka Magogoni kwenda Kigamboni. Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa anafika eneo la mradi na kutoa agizo kwa wakala wa ufundi na umeme TEMESA.
Ni lazima tukusanye mapato. Bila mapato hatutoweza kujenga vivuko vingine. Leo tunajenga kivuko hichi kwa takriban shilingi bilioni 7. Kama pale Kigamboni hatutokusanya, hii pesa itatoka wapi? Dr. Mgwatu, hili lazima ulisimamie.
Pia akawataka mafundi wa TEMESA kujifunza kutoka kwa wakandarasi wanaotekeleza miradi hiyo ili waweze kujitegemea, huku mkurugenzi wa Songoro Marini Meja Songoro akiahidi kukamilisha mradi kwa wakati.
Washiriki sana kwenye kazi hizi, sababu wataalamu baada ya kufunga mashine na vitu vingine wakiondoka, mzigo wote utakuwa uko kwetu. Sasa sisi ni tutumie fursa nzuri hapa sasa hivi kujifunza, kupata utaalamu, wale wakiondoka iwe sisi kwetu ni rahisi ili kuweza kuhudumia kivuko hichi ipasavyo.
Kwa mfano injini hatutengenezi Tanzania, kwa hiyo inabidi vifaa vingine uagize kutoka nje. Kwa hiyo unakutana na changamoto, wale masupplier vinachelewa kufika, kwa hiyo saa nyingine kwa inachelewesha mradi, lakini kiufupi tunaenda vizuri.
Kivuko cha MV Kazi chenye uwezo wa kubeba abiria 800, tani 700 za mizigo na magari 22 kimegharimu kiasi cha shilingi bilioni 7. Mbozi Katala, TBC, Dar es Salaam.